Manabii wote walitabiri kuja kwa Yesu kuzaliwa hapa duniani mara ya kwanza. Kwa hivyo kama kuna watu wa kwanza kujua wangekuwa ni Israeli, walijua jue huyu ni Yesu anatabiriwa hapa. Kama tu venye first advent, hakuna mtu mwenye alijua, hata Mwisraeli yeyote hakujua Yesu anakuja. Sasa mara ya pili, kuna kaa historia inaweza jirudia mara ya pili, pia Yesu Waadventista waliokuwa na unabii yote na ukweli yote, na hadi wengine huwa wana set time, Yesu atakuja hivi. Pia kuna uwezekano pia wakose kujua Yesu atakuja. Imekuwa ni siku mingi tangu tuonane. Mwezi imeisha kweli?
Miezi si
Ni miezi. Lakini nashukuru Mungu tumepatana tena. Waswahili wanasema ni milima tu peke yake ndio huwa watu watakutana tu. Na kwa sababu masaa imeenda, nataka tujifundishe kitu kidogo alafu tumalize. Tukisoma, nilikuwa ninasoma Mathayo 2 wakati Mungu alikuwa ameridhia Israeli na kuwapatia kweli yote waliokuwa nayo. Yaani kama ni unabii walikuwa nayo, kama ni mambo na Taurati walikuwa nayo, yaani walikuwa wamejaliwa na kweli yote. Lakini cha kustajabisha, manabii wote walitabiri kuja kwa Yesu kuzaliwa hapa duniani mara ya kwanza. Kwa hivyo kama kuna watu wa kwanza kujua wangekuwa ni Israeli, walijua jue huyu ni Yesu anatabiriwa hapa. Lakini ukisoma Mathayo 2:1 inasema, hebu soma Mathayo 2:1.
Yesu alipozaliwa.
Mathayo 2:1 inasemaje?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Ehe. Aya, achia. Tunaona Yesu anazaliwa. Alafu wise men from the east ndio wanakuja kuuliza habari za Yesu. Ina maana hakuna Mwisraeli alikuwa amejua Yesu amezaliwa. Na hao ndio walikuwa na unabii. Kwa hivyo kama kuna watu wa kwanza wangejua Yesu amezaliwa, amekuja mara ya kwanza hapa duniani, ingekuwa ni Wayahudi ama Israeli kwa jumla, kwa sababu wao ndio walikuwa na unabii yote. Lakini hakuna mtu mmoja alijua. Wenye walijua walikuwa nje ya Israeli, nje ya kabila ya Yuda. Wakakuja kuuliza habari za Yesu, ako wapi yule aliyezaliwa? Hii inakwambia nini? Hata siku mara ya pili Yesu anaporudi mara ya pili, hakuna Mwisraeli atajua Yesu anakuja. Kama tu venye first advent, hakuna mtu mwenye alijua, hata Mwisraeli yeyote hakujua Yesu anakuja. Sasa mara ya pili, kuna kaa historia inaweza jirudia mara ya pili, pia Yesu Waadventista waliokuwa na unabii yote na ukweli yote, na hadi wengine huwa wana set time, Yesu atakuja hivi. Pia kuna uwezekano pia wakose kujua Yesu atakuja. Kuna uwezekano. Nisaidie 28:44 Mathayo tulikuwa tunasoma kama key text. Matthew chapter 24 verse 44.
44 inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Ehe. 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 Ehe, achia tu hapo.
45.
Yesu anawaambia ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa yaja msipojua mwana wa Adamu anafanya nini?
Anaye.
Anakuja, si ndio? Kwa hivyo tujiweke nini? Tayari. Ukisoma 1 Corinthians chapter 2 verse 9 inasema, but as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. But God hath revealed them unto us by his Spirit, for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. Verse 11, for what man knoweth the things of man, save the spirit of a man which is in him? Even so, the things of God knoweth no man, but the Spirit of God, but the Spirit of God. So in order for us to understand what God has in store for us in this holy book, the Bible, we need his Spirit, for the Spirit search all things, yeah, the deep things of God. Tuombe. Our merciful Father in heaven, it's another time we come before you. We ask you that you may guide us, Give us your Holy Spirit to guide us into all truths, to reveal unto us all these treasures that are hidden in thy holy word. Be with us, take captives of our thoughts and our minds, because we pray this in Jesus' name. Amen. Nisaidie Proverbs chapter 6 verse 4. Chapter 6 verse 4 inasemaje? Methali 6:4.
Nasema usiache macho yako kupata usingizi,
Ehe. Ifanyaje? Usiache macho yako ipate usingizi.
wala kope za macho yako kusinzia.
Ehe. Usisinzie. Tuko wakati tunasikia. So usiache macho yako ipate usingizi, wala kope za macho yako ifanye nini? Sasa hii kazi yako ukisoma Job chapter 1 verse 6, venye wana wa Mungu walienda kujionyesha mbele za Mungu, shetani alikuwa miongoni mwao. Sasa is another time yenye shetani hayuko kwa bako tu hapa hivi. Sasa we kazi yako ambia Mungu aongoze huyo mtumishi, nisiseme yaliyo yangu, si ndio? Na mniombee mimi, si ati mfunge macho, mniangalie tu, lakini mnaniombea, sawa? Haya, tusome hiyo Matthew chapter 24 verse 44. Turudie tena venye Yesu anasema. Yesu anasemaje? Matthew chapter 24 verse 44. For in such an hour,
Inasema kwa sababu
Therefore,
hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Katika saa msiyodhani ya kuwa mwana Adam yuaja. Ukisoma Mathayo 24, ukiangalia ukianzia mstari wake wa kwanza. Wapi? Hebu soma mstari wake wa kwanza.
24.
Hiyo 24 mstari wake wa kwanza.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Endelea.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Akawaambiaje?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amina nawaambieni Verse 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
nini? Mambo haya yatakuwa lini
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
na kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanamkujia Yesu, anamuuliza swali. Alimuuliza swali mbili, time and event. Lakini Yesu alijibu gani? Event, si ndio? Na ndio maana 24 tunaona kila tukio ambayo Yesu anataja hapo ni events ambazo zitatokea kuonyesha kuwa huyu Yesu anarudi. Kwa hivyo alitaja events, matukio ambayo yatatokea siku za mwisho. Lakini Mathayo 24 Yesu ameshikanisha unabii mara mbili. Kuna unabii iliyolenga wakati wa uangamizi wa Jerusalem, destruction of Jerusalem. Lakini bado kuna unabii hapo hapo ya inaongelea matukio ya siku za mwisho ambaye Yesu sasa atarudi marejeo yake mara ya pili. Haya, turudi hapo 24, 25 mpaka ukiendelea, Yesu anapeana I think ni parable about your faithful servant and evil servant. Wote wako kwa nyumba moja. Na ndio ukisoma 45 inasemaje?
45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
So ruka verse 48.
48. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia.
Kwa hivyo Yesu anapeana the faithful servant and the evil servant. So our subject this moment is faithful servant versus the evil servant. Haya, sasa soma verse 45 tukiteremka sasa.
Nirudie 45.
Verse 45.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Kwa hivyo kuna mtumwa mwaminifu, Yesu anasema, Tena ana akili, ukisoma kwa Kizungu anasema with wisdom, ako na hekima.
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake?
Kwa hivyo kuna wakili mwaminifu ambaye ako na hekima, ambaye bwana wake alimweka wakili juu ya nyumba yake. Tunataka kuangalia huyu faithful servant ni nani? Twende 1 Corinthians chapter 4. 1 Corinthians chapter 4. Huyu mtumishi mwaminifu ni nani? 1 Corinthians chapter 4, soma verse 1.
Verse 1. Nasema mtu na Hatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Kuwa tu watumishi wa Kristo. Verse 2.
Verse 2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Oh, kwa hivyo mtumishi mwaminifu, a faithful servant is loyal to his master. Kwa hivyo loyal ni loyal.
Wakili.
Is loyal to his master. The faithful servant is loyal to the Lord, to his Lord. Kwa sababu Bwana ndiye amemweka mwangalizi juu ya nyumba yake, si ndio? Bwana nayo ni nani? Nisaidie 13:13 Yohana.
Yohana
Tunaangalia Bwana ni nani? 13:13.
13:13.
Ninyi mwaniita mwalimu, mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ninyi mwaniita na kwa kuwa kwa hivyo Yesu anaitwa mwalimu na Bwana kwa sababu yeye hivyo ndio alivyo. Kwa hivyo Yesu katika nyumba yake ameweka mtumishi mwaminifu. Nyumba nayo ni nini? Si ndio? Tunaangalia nayo nyumba ni nini? Nisaidie Timotheo wa kwanza 3:15. First Timothy chapter 3 verse 15.
Timotheo wa kwanza
3:15. Nyumba nayo ni nini?
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Lakini nikikawia. Kwa hivyo malizia. Ya. Kwa hivyo kanisa ni nyumba ya Mungu, nguzo na msingi iliyo ya kweli.
Wa kweli.
Kwa hivyo huyu master Yesu ameweka mtumishi mwaminifu katika nyumba yake. Nyumba yake ni katika kanisa. Na huyu mtumishi mwaminifu, tunaangalia mtumishi mwaminifu anapea watu chakula kwa wakati ufaao. Kwa hivyo anapea, kwa kizungu anasema meat in due season. Ukisoma chakula, tunaangalia chakula nayo ni nini? Nisaidie Mathayo 4 mstari wake ni wa 4.
Mathayo 4 nasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
4, Naye akajibu akasema, bali no man shall live by bread alone, but by every word that proceedeth forth from the mouth of God. Kwa hivyo word, kwa hivyo bread, chakula ni neno la Mungu. Niulize, ukiangalia kwa hekalu, si kulikuwa na bread? Ilikuwa wapi? Bread ilikuwa wapi?
Kando ya sanduku la
Kwa bread ilikuwa wapi? Kwa sanctuary, kwa holy place, ndio? Ilikuwa imepangwaje? Ilikuwa imepangwa 6 hii side na 6 hii side, si ndio? Alafu nikikuuliza utaniambia ni 12, si ndio? Acha nikwambie, acha wakati nilikuwa nafundisha watoto. Unajua mtoto kama hajaona addition, subtraction na multiplication haizi fanya kitu, ataisoma hivyo. Sasa mtoto ataisema aje? 66, si ndio? Alafu utataka kumchapa, si ndio? Na ndio utake kumchapa nikuulize, kwani Biblia iko na vitabu ngapi?
66.
Kwa hivyo hata Biblia inajua inafaa ikuwe na vitabu 66, si ndio? Si 88 ama 72, si ndio? Ni 60 au anajua ametoa wapi hiyo yao. Kwa hivyo Biblia iko na vitabu 66. Sasa kwa hivyo huyu mtumishi mwaminifu anapeana chakula kwa wakati ufaao. Na niliwaambia mkiniona mnatengeneza blackboard. Kwani kuliendaje?
Rudi, saidia.
Lakini acha tu jioni si nitarudi. Mniwekee. Haya, tukaona kwa hivyo huyu mtumishi mwaminifu anapeana chakula, anapeana neno la Mungu kwa wakati ufaao. Kwa hivyo kuna wakati unafaa kwa neno la Mungu. Meet in due season, kwa njia nyingine inaitwa present truth. Ati inaitwaje? Present truth. Kwa hivyo huyu mtumishi anapeana present truth ambayo inatoka katika neno la nani? Neno la Mungu. Nisaidie Petro wa kwanza 1:12. Petro wa kwanza 1:12. Tunaangalia mtumishi huyu mtumwa mwaminifu anafanya aje?
Nasema ya kwamba Petro ya kwanza 1:12, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri nyinyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Nisomee na Hebu ni Second Peter ama ni First Peter?
First.
Chapter 1 verse 12. Hebu nisomee na Kizungu nisikie vizuri.
It says, to them it was revealed that not to themselves but to us they were ministering the things which now have been reported to you through those who have preached the gospel to you by the Holy Spirit and from heaven things which angels desire to look into.
Aya, geuza, ni Second Peter. Ni Second Peter sasa, sio First Peter. Second Peter chapter 1 verse 12. Inasemaje? Second Peter chapter 1 verse 12. Hebu isome sasa na Kizungu sasa tusikie.
For this reason, I will not be negligent to remind you always of these things through you know and are established in the present truth.
Oh, kwa hivyo we need to be established in the present truth. Na mtumwa mwaminifu ako established in present truth, na ndio maana analisha nyumba yake na chakula cha wakati ufaao. Inaitwa present truth. Kwa hivyo kuna wakati ambao ikifika watu wa Yesu ama watu wa Mungu wanafaa kulishwa chakula kwa wakati ufaao, lakini kuna wengine wanalishana tu chakula lakini si kwa wakati ufaao. Ellen White anasema that there are many precious truths in the word of God, but the present truth is what the flocks needs right now. Kwa hivyo flocks they need present truth saa hizi. Mitume walikuwa na present truth kwa wakati wao. Manabii walikuwa na present truth kwa wakati wao. Hata sisi tuko na present truth kwa wakati wetu. Umeona? Kuna present truth kwa wakati wetu. Na ndio maana mtumwa mwaminifu anafaa kulishana present truth kwa wakati ufaao. Alafu analisha, hebu analisha hiyo present truth iko na nini? Nisaidie Yeremia 3:15. Tunaangalia huyu mtumwa mwaminifu 3:15.
Nasema, nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Kwa hivyo wanalishana, wachungaji wanalishana au watumishi wanalishana kwa maarifa na ufahamu, yani knowledge and understanding. Knowledge, it is the truth. Inaitwa biblical doctrine. Understanding is when those people, the ministers of God, stand and then expound the scriptures to make God's people to understand. Nisaidie Nehemiah. Example tunapata ni kwa Nehemiah chapter 8 verse 8. Nehemiah chapter 8 verse 8 inasemaje?
Nasema, nao wakasoma katika kitabu,
Nao wakasoma katika kitabu, katika Taurati ya Mungu.
katika Torati ya Mungu, kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake.
Kwa hivyo wali after kujua, si wanajua hii Taurati. Lakini unajua kuna tofauti ya kujua na kuelewa. Si hata mimi najua ni Biblia. Kwani nani ajui ni Biblia? Kila mtu anajua ni Biblia. Lakini kuelewa wanaelewa, aendelea.
Hata wakayafahamu yaliyosomwa.
Kwa hivyo walielezewa ndio wakafanya nini? Wakafahamu yaliyosomwa. Hiyo ni kazi ya mtumwa mwaminifu. Lakini ukiangalia bado anasema mtumwa mwaminifu alikuwa na hekima, he was wise, alikuwa na wisdom. Wisdom inakujaje? Hebu saidie Proverbs chapter 9. How does wisdom comes? 9 verse 10 Proverbs.
Sema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
Kwa hivyo kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kwa hivyo huyu mtumwa mwaminifu alifanya nini? Alimcha nani?
Bwana.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa hivyo the faithful servant, he had wisdom because he feared God. And again, what is to fear God? Which book? Ecclesiastes chapter 12 verse 14 inasema, and let us hear the conclusion of all matter, fear God and give it and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Kwa hivyo to fear God is to keep his commandment. Niulize, ni malaika mgani alikuja na hiyo ujumbe? 14 verse 6 inasemaje? And I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of judgment is come. Kwa hivyo the first angel's message huyu mtumwa mwaminifu alikuwa nayo ya kusema aje, mcheni Mungu, na ndio maana anajulikana na nini? Na hekima. Alafu venye anajulikana na mambo yote haya, soma sasa verse 46 usikie venye wako na mibaraka. Yesu akirudi atafanya aje? Hiyo hiyo Mathayo 24 40 na tumesoma 45, tusome 46 na 47.
46.
Ehe.
46 inasema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Niendelee na 47. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Atamweka juu sana blessings yenye the faithful servant anapata.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
Kwa hivyo kuna mtumwa, tumeshaangalia mtumwa mwaminifu. Topic yetu ni faithful servant versus evil servant. Sasa sikia yule muovu anafanya nini?
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia.
Kwa hivyo huyu mtumwa mbaya nataka unote this point. Hawa watumishi wako kwa nyumba moja. Wote wako kanisani. Si ati huyu ni wa Sunday na huyu ni wa Sabato, hapana. Au wote wako kwa nyumba moja. Lakini katika nyumba ya Mungu kuna wale waaminifu na wasio waaminifu, na ndio ni mtumwa mbaya, yani the evil servant. The evil servant anakaa hivi chini, anaona bwana wangu amekawia. Hiyo statement tunasoma wapi tena? Hiyo statement ya bwana kukawia, my Lord delayed is coming. Ni wapi pengine tunaona watu wanasema mababu zetu walikufa wakituambia hivyo, anakuja. Second Peter,
Nirudi Old Testament.
New Testament. Second Peter chapter 3 verse 8, wanaitwa scoffers. Kwa hivyo mtumwa ule mbaya anaungana na watu kusema aje, Bwana wangu amekawia, na asemi kwa midomo. Yaani ukiangalia tu mtu unasema huyu ni kama hajajiandaa, anasema Bwana amekawia, na kikawia nini inafanyika? Soma mstari wake ni wa 5, Second Peter chapter 3 verse 4, 5, 6.
Gani? Verse 4 inasema, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Kwa hivyo kuna watu wanasema iko wapi ile ahadi ya kusema ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
Oh, kwa hivyo venye baba zetu walikufa hizo vitu ni hakuna change, ni hivyo tu. Kwani mnashindana mkisema mnanga kitu kingine kutuambia tu anarudi? Mlisema tokea mwanzo, hata sasa mnatuambia tu hivyo, endelea.
tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyishwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Na verse 6, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Oh, kwa hivyo wanasahau ile dunia ile ya mwanzo iliangamizwa na maji. Endelea.
Verse 7, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu.
Verse 8.
Verse 8 inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ya kwamba siku moja.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
O Bwana kukawia kwake hakawii kuitimiza ahadi zake, lakini kwa nini hajakuja? Endelea.
kama wengine
Dhania.
wanavyokuwa dhani kukawia,
Kwa hivyo watu wanadhani Mungu amekawia, lakini hakawii ili kutimiza ahadi yake. Na ndio maana Habakuki anasema ijapokawia fanyaje? Ingojee. Though it tarry, wait for it, for it shall speak. Unaona? Kwa hivyo hiyo ahadi hata kama ikikawia lazima itatimia. Endelea. Kwa nini Yesu anakawia?
bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee,
Kwa hivyo Yesu anakawia kwa sababu anataka tukuwe tumejiandaa. Hataki mtu Yesu hajataka mtu mmoja afanye nini? Apotee. Na ndio maana Mathayo Yesu anaambia aje? Ni moto wa jehanamu uliwekewa nani? Shetani na malaika zake. Kwa hivyo moto wa jehanamu huko si kwetu, huko ni kwa shetani na malaika zake. Sasa sijui watu wanataka kwenda huko kwenye si kwao kwa nini? Watu wakae, watu wapende kwao. Yaani endelea.
bali wote wafikirie toba.
Kwa hivyo wote wafikirie nini? Toba. Lakini sasa kwa nyumba, kwa kanisa ya Mungu kuna watu, mtumwa mbaya, yeye ameona bwana yake amekawia, alafu anasema bwana wangu amekawia, na akakujua bwana yake amekawia alifanya nini? Rudi huko 28.
Gani?
Mathayo
Mathayo chapter 20, 24 verse 20, 48.
24 verse 48. 48.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia. 49 Akaanza kuwapiga wacholi wake,
Kwa hivyo huyu mtumwa mbaya wakati ameshajiambia bwana wake anakawia, kile anafanya ni kupiga, Anapiga nani?
Wajoli wake.
Wajoli wake. Yaani smite his fellow servants. Kwa hivyo anapiga wajoli wake. Kwani kupiga wajoli wake ni kufanya nini? Yaani ni kuwapiga mangumi? Hapana, ni kufanya nini? Hebu nisaidie Wagalatia 4 mstari wake ni kuwapiga wajoli wake maana yake nini? Yaani smite is smiting his fellow servants. Nini maana hiyo? Nisaidie Wagalatia 4 mstari wake ni wa 9.
9. 9 inasema hivi: bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejelea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Hiyo ni Wagalatia 4:9. Ninasema hivyo. Ni Wagalatia kweli? Galatia 4. Hebu soma na I think hiyo Kiswahili imenichanganya. Hebu isome na Kizungu. Galatians chapter 4 verse 9. Galatians chapter 4 verse 9. Inasemaje? 4 verse, soma verse 29, sio verse 9, verse 29. Hiyo hiyo Galatia 4:29. Isome sasa.
29. 29 inasema kwamba lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho,
Kwa hivyo kuna watu wa mwili ambaye anaudhi yule aliyezaliwa kwa nini? Kwa roho.
ndivyo ilivyo na sasa.
Hivyo ilivyo na nini? Na sasa. Kumaanisha huyu mtu mbaya kuwapiga wajoli wenzake ni kufanya nini? Ni ku persecute, yani kumuudhi, kumuoppose. Yaani huyu mjoli na mjoli wenzake ni, kwa hivyo wajoli wenzake ni mtumwa mwaminifu. Kwa hivyo huyu mtumwa mwaminifu ako na present truth. Lakini huyu mtumwa mbaya anampinga. Huyu ni kama anasema uongo. Umeona? Anampersecute. Inaendanga hadi anavuta ushirika kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hivyo hiyo ni kusmite his fellow servants. Ndio kazi ya huyu mtumwa mbaya anafanya. Rudi Mathayo, tuendelee ni nini nyingine anafanya. Mathayo 4, tulikuwa wapi? 24 ngapi?
Hii 48, tumesoma 49.
50 sasa.
50. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani.
Soma verse 49.
Verse 49. Akaanza kuwapiga wajoli wake
Kwa hivyo huyu anaanza kuoppose, anaanza kuanza kuoppose his fellow servants, ana persecute his fellow servants.
na kula na kunywa pamoja na walevi.
O wanakula. Kwa hivyo mtumwa mbaya anakula, anakunywa pamoja na nini? Na walevi. Kwenye kuna kukunywa na kukula, si ni meza, si meza huwa ina nini hapo hivyo? Kwa hivyo ni ushirika, si ndio? Anaenda kushirikiana na walevi, si ndio? Nikuulize, wewe ukienda kukunywa na walevi, au watabaki kulewa ubaki tu sober, si ndio? Pia wewe ni mlevi, si ndio? Juu utaniconvince ije polisi akikushika hapo alafu useme wewe si mlevi na umepatikana hapo. Kumaanisha pia wewe ni mlevi, unakunywa na unakula pamoja na nini? Na walevi. Sasa ni nini huwa inakunywa? Nini watu huwa wanakunywa ndio walewe? Ni pombe, si ndio? Lakini sasa Biblia itumii the word pombe, inatumia mvinyo. Mvinyo si mvinyo tu ya kawaida yenye watu wanalewa huko kwa bar. Inaitwa ni mvinyo ya doctrine, ni mafundisho. Na ndio maana ukisoma Ufunuo 17:1 inasema akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme nchi wamefanya nini? Wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Kwa hivyo mvinyo ni doctrine. Kwa hivyo huyu mtu anatoka anakuja anakaa katika meza ya walevi, anakula anakunywa na walevi. Yaani wanashirikiana katika mafundisho moja, one in one doctrine. Ndio maana wanakunywa. Nisaidie 28 ngapi? 28 Isaya 28 mstari wake ni wa 7. 28 mstari wake ni wa 7. 28 mstari wake ni wa 7, kitabu ni cha Isaya 7.
Mstari wa 7 inasema hivi: lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo.
Inasemaje? Kwa hivyo wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo.
Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo.
Kwa hivyo hata kuhani na manabii wako included kwa hiyo group, si ndio? Kwa hivyo kwenye kuna kuhani na manabii, number 1 kuna utabiri za uongo, number 2 kuna mafundisho ya uongo. Alafu kuhani ndio alikuwa anafanya ordinances kwa temple, si ndio? Kwa hivyo kuna ibada za kujitungia hapo. Na ndio maana anakula na anakunywa na walevi, wanashirikiana na nini? Na walevi. Kwa hivyo inamaanisha huyu ako na mafundisho yake ambayo ametoa ako na mafundisho yake ambayo ametoa kwa nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa ya Mungu, akaenda akashirikiana na walevi katika meza moja.
Je, mtu anaweza shirikiana na mashetani na bado ashirikiane na Mungu? Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza. Hatuwezi fanya shirika moja, hatuwezi kaa katika meza moja, meza ya Bwana na ya shetani, hatuwezi. Lakini kuna watu ambao watasema wako 50-50 by the way. Na ndio maana katika meza ya walevi sio kila kitu kilikuwa hapo ni mbaya. Unajua hivyo? Nikuulize, by the way, shetani anatumianga hivyo. Example ni ile mti yenye alitempt nayo Eve. Si ilikuwa mzuri na bado ilikuwa ni mbaya? Si ndio? Haikuwa mbaya, haikuwa mbaya 100%. Ni mzuri na ni mbaya. Si ndio? Kwa hivyo kama ni mzuri na ni mbaya, tukitumia numbers tutasemaje? Ni 50, ni 50-50, si ndio? Haya, tukitumia maji, si moto na si baridi. Tunasemaje? Ni lukewarm, si ndio? Ni wapi unapata hiyo basi? Si Revelation chapter 3, kanisa la Laodikia. Kwa hivyo si baridi na si ni vuguvugu. Kwa hivyo shetani siku zote anatumianga 50-50. Atumiange everything. Unajua shetani si mjinga. Anajua akitumia kila kitu mbaya, watu watafuka kila waseme hii ni mbaya, unaona? Lakini anaonyesha ukweli lakini uongo ameficha huku nyuma, ndio utakapomsikiza aonekane ni kama anasema ukweli. Haya, nimesema tunasoma andiko gani hiyo? Haya, 1 Corinthians chapter 10 verse 21.
Chapter 10
Verse 21. Ehe.
verse 21 nasema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Ehe. Kwa hivyo kuna meza ya Bwana na meza ya mashetani. Kwa hivyo hao watu wanaenda kushirikiana kwa meza ya mashetani, wanatoka katika meza ya Bwana, wanaenda kushirikiana katika meza ya mashetani. Wale wanaenda kufeed in the same doctrine. Lakini wale mtumwa mwaminifu anapomwangalia, ana sound, ana alarm, ana give a trumpet a certain sound, lakini kazi yake ni kufanya nini? Ni kumuoppose na kumpersecute. Yaani anavuta mpaka ushirika. Ah, huyu amekuwa ni offshoot, hatumtaki hapa. Kwa sababu ya kusema nini? Ya kusema ukweli. Kwa hivyo kuna categories mbili katika kanisa ya Mungu. Kuna wale ni watumwa waaminifu ambao wako na hekima na wanapea watu wa Mungu chakula kwa wakati ufaao. Lakini kuna watumwa wabaya, yani the evil servants. Au nao wanapeana chakula, hawapeani chakula cha wakati ufaao. Sasa hao wanajua kupinga, hawaleti ukweli wao, wanapinga ile ukweli imeletwa. Umeona? Au wanapinga ukweli imeletwa, hawaleti wao. Alafu anasema aje, sijui anajua Mungu anafanyaje? Amekawia. Anaenda anakula na kukunywa kwa meza ya kushirikiana na walevi kwa kunini false doctrines. Sasa tukikuja in the afternoon tutaangalia what is the center of false religious system, false doctrines zinatokanga wapi? May God bless us all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.